Mimi nataka niambie vijana hivi, chenye mulifanya jana ni kidogo. Tunataka sasa muende mchukue hiyo mwili mpeleke Eliud Langat kule asibe nayo. That is the fact. Akule asibe nayo. Because hatuwezi kaa kwa Kenya yenye watu wetu wanauliwa, vijana wetu wanauliwa kila siku kila siku. Eliud Langat, usipo resign, Kenyans will come for you and you will kill all of them. Kenyans will come for you. Usipo resign, Wakenya watakuja kwako na watakulazimisha uwaue wote. Bwana, sisi tuko kwa democratic country na tunashangaa even Raila Amolo Odinga, even Raila Amolo Odinga mwenye tumeishi tukimsupport miaka nenda miaka rudi, saa hizi tuko kwa shida, watoto wetu wanauliwa kwa njia ya kiholela, alafu anatuimbia mambo ya broad base. Shame on you. Shame on you. Shame on you na hizo vitu zako za broad base hatutaki, kaa nazo.
Matunda.
Matunda TV.
Reasonable reason as to why Ojwang died, saying he hit his head on the wall. As an expert and having examined the body, if that were to be the case, what signs would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative?
Well, when we examine and when I examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that I found on the head, hitting against a blunt substance, a wall, would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Thank you.
Previously, when viewing had been done, there were defense wounds on his hands, the way his face was swollen on both sides, even the black eyes that were on his face showed signs that this was not someone who hit his head and ended up killing himself. And so from the postmortem, what the doctor has said just augurs with what we had previously been informed and seen, that he was tortured and brutally murdered while in police custody. We want to know, as much as the IG of police has since released the people who have been indicted, we want to know who are the ones who picked him up from Homa Bay, because we do not know if he was tortured on the way before he got to the police station, because no one was able to see him until the father was informed about his untimely death. We want to see all those officers indicted. We want to know all the places he was taken to, so that we are sure that all evidence is properly collected. We want to ensure every single party and who is the one who gave orders for him to be picked up. Let every person who is in the trail to be held culpable for this heinous murder. This is a crime, what he was being purportedly being picked up for is a crime not known in law. And therefore, we even saw Kevin, what happened. They took him round in circles and he was not charged at the end of the day. And also that is malicious as well, and they should also be held accountable for picking up Kevin. So if it wasn't for what happened, Alfred would have been free. Albert would have been free, would have been with his family, he would have been released because they would have not been able to hold charges. But they decided to take the law upon their hands. They decided to take his life. We are saying that we will not allow that this matter be swept. He was killed while in police custody. They have tried to take us through a bull and cock story, telling us how he hit his head and killed himself. We want every single officer held responsible, from the one who issued orders to the ones who picked him up, to the ones that he was handed off to. We were informed by the OCS that he spoke to the OCPD. We want to see him part and parcel of those who are being held culpable, because he lost his life while he was secured, where he should have been safe, where he should have been sound and waiting to be presented before a court of law.
However, our police officers decided to become the courts of law. And therefore, as a country, as a people, we must not relent. We will continue to issue pressure. And we also tell our friends in IPOA, we want to see action. We do not want to see you making merry with the National Police Service. We want to see you taking action. And this is one thing that we are not going to take excuses about. We are not going to listen to any excuse you telling us that you've not been able to collect, you've not been able to get information. We have seen you sitting and talking to the heads of the National Police Service. We want to ensure that you shall be held accountable as well. You are the one who has been given the responsibility of investigating these police officers. We expect an expeditious process to be done. We expect to see the results and members of the public informed of what you have since found. Pathologists have done their work. It's time for you to now do your work. We want to see all those officers arraigned in court. We want to see our judiciary in action. Let us not leave any stone unturned. And also to the Director of Public Prosecutions, we want to see you also reviewing the proper charges so that we can hold these individuals that have gone rogue to be held accountable. You cannot expect the people of Kenya to trust in this government, in this National Police Service, if they cannot get justice. We want to see justice for this family. The father narrated how he handed over his son, believing that he must have committed any offense and therefore he'll be brought properly before court. But he ended up handing over his son to killers. And we want each and every murderer that was involved in this process to be held personally liable. Let them appear before court. Let them as well be indicted, each and every one of them. As Kenyans, let us not relent. We preach peace. We want peace. However, we cannot say there is peace without justice. Peace and justice come hand in hand. And so the government should ensure that we get justice. That's when the people of Kenya will get back the trust in this government, when they see action is being taken. It's an individual who made the decision to have him arrested. It's individuals who came and picked him from his house and took him and killed him. Let those individuals be held accountable. Let us hide no one. No one is above the law. Irrespective of which position you hold in the National Police Service, you should be held personally accountable. And no one should hide behind the executive. No one should hide behind any godfathers. Let us ensure that each and every person who was involved should be held responsible before the honorable courts. And we hope to get a briefing as soon as possible from the IPOA and the chairperson himself, telling us what actions they have since taken and when can we expect that they present their file before the Director of Public Prosecutions so that we can be able to see the perpetrators brought before court. Pathologist. The father, let the father speak. Aya, wacha tusonge sasa.
Seme, kwa nini ulimuua mtoto wangu? Alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake? Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu pekee abebe, na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Amekuibia nini? Haya ndio maneno ambayo nataka niongee kwako Bwana Eliud.
Ni uchungu sana leo tumekuja hapa kusanyika kuomboleza mtoto ambaye alitolewa akiwa anakula, amepelekwa Nairobi akauliwa. It is very painful and tumecondemn. Mimi nataka niseme hivi, hakuna haja niende pale na pale na pale, nataka nigonge direct to the point.
Ongea.
As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Langat amesa resign.
Kabisa.
Amesa resign. As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Langat and Douglus Kanja wamesa resign wote. Because hakuna vile Eliud Langat ndo alikuwa complainant, anatoa amri nani anda, Albert aenda chukuliwe pale Homa Bay, akuja uliwe Nairobi, alafu wanatuachia mili pale. Wametupea hiyo gharama tena tumchukue hiyo mwili tupeleke Homa Bay tuzike. Hiyo ndio walikuwa wanataka. Mimi nataka niambie vijana hivi, chenye mulifanya jana ni kidogo. Tunataka sasa muende mchukue hiyo mwili mpeleke Eliud Langat kule asibe nayo. That is the fact. Akule asibe nayo. Because hatuwezi kaa kwa Kenya yenye watu wetu wanauliwa, vijana wetu wanauliwa kila siku kila siku. Kwani tulipiga kura tuende tuuliwe? Tulipiga kura, tulipea William Samoei Ruto kura tuende tuuliwe? Hatukupea Ruto mandate ya kuua watoto wetu. Na nimeshangaa sana, sijaona wabunge wetu wa Wajaluo wakiongea, wamenyamaza.
Babu ukiongea Wajaluo wanatusi babu.
Sijaona watu wetu wakiongea. Wakati Ong'ondo Were alikufa hapa, tuliona wamejaa pale kwa City Mortuary, pale Lee Funeral Home, lakini ya huyu hatujawaona hata moja, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye miaka nenda miaka rudi. Imagine tunauliwa Raila kuwa nje ya government, tena tunauliwa Raila kuwa ndani ya government. What is that? There is no need. There is no need of supporting this. That's why saizi unajua saizi tunaanza kuamini hata vitu za Rigathi Gachagua ni ukweli. Tunaanza kuamini. Tunaanza kuamini hata vitu zote za Rigathi Gachagua anasema zote ni ukweli. Maana Rigathi Gachagua ndiye alikuja akasema ya kwamba Ruto anatumia Eliud Langat kuua vijana, na ni ukweli tumeona. We are demanding the resignation of Eliud Langat with immediate effect. La sivyo we will force him to kill all of us. That is what we want. Huwezi ua watoto wetu kinjia ya unyama. Tumeona ya kwamba huyo mzee akilia, bwana, you cannot replace mtoto na pesa. Hata apewe pesa gani huwezi replace maisha ya huyo mtoto. Huwezi replace. That's why I'm not, siogopi mtu yoyote. Nasema hivi. Eliud Langat, usipo resign, Kenyans will come for you and you will kill all of them. Kenyans will come for you. Usipo resign, Wakenya watakuja kwako na watakulazimisha uwaue wote. Bwana, sisi tuko kwa democratic country na tunashangaa even Raila Amolo Odinga, even Raila Amolo Odinga mwenye tumeishi tukimsupport miaka nenda miaka rudi, saa hizi tuko kwa shida, watoto wetu wanaliwa kinjia ya kiholela, alafu anatuimbia mambo ya broad base. Shame on you. Shame on you. Shame on you na hizo vitu zako za broad base hatutaki, kaa nazo. Hata kama maendeleo ndio unatuletea, kaa na hizo maendeleo, kaa nazo, kaa nazo. Hatutaki. Hatutaki hizo maendeleo zenu, hatutaki. Mimi chenye najua, Raila kula na Ruto na muende home kabisa. Kula na Ruto na muende home. Mimi sasa nimekubali this government is one term. Saizi nimekubali this government is one term. Na mjaluo yoyote ambaye anaimba 10 bila break, nataka nikwambie kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Wewe kama uko hapa wewe ni Jaluo unatuimbia hapa 10 bila break, tutakuchapa na tutakupeleka kwa William Ruto. Hatutaki ujinga hizo. Thank you very much. Naomba wananchi muzidi kuombea wale wengine. Hii government imeoza, na ikioza tunapeleka wapi? Thank you.
Mr. Speaker, my brother Senator Omtatah has called for the formation of, I'm very emotional, Mr. Speaker, you'll forgive me. He has called for a commission of inquiry The death of a young man, when it is a matter of public understanding that there is somebody who has been alleged to have reported that Ojwang had published something about him. How does the justice system work, Mr. Speaker? How does it work? There is a serious person who works in the police rank who had an issue with this young man, and there's nothing to inquire about him. At the very least, let the young people in Kenya see that at least this person is behind bars, or at least has written a statement for which can form a basis for any kind of inquiry. There is nothing to inquire about a DIG who had an issue with this young person, Mr. Speaker. What is there to inquire? And is the one who sent for him, Mr. Speaker.
Ni uchungu sana Mr. Speaker, mkijana kushikwa mbele ya wazazi. Wazazi wakauliza, wakasema hao ni polisi kutoka Nairobi. Mr. Speaker, ni uchungu huyo mzazi ukisikia akiongea kwa kamera. Yaani nimefeel mimi mwenyewe mahali nilikuwa, machozi ilitoka. Mtu anashikwa mbele ya wazazi wake, analetwa Nairobi 24 hours ati amekufa. Alafu hata nyinyi polisi, nyinyi ma DCI, si mungeficha hiyo mwili, mtengeneze statement mzuri ile mnaweza kuja nayo kwa media, muambie wa Kenya na tuingie box. Polisi anatoka anasema ati huyu jamaa alipiga kichwa kwa ukuta. Mtu mwenye umesoma kama we mwenyewe kujipiga ni uchungu, unapigaje kichwa kwa ukuta mpaka ukufe? Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, kama hapa Soweto ndiye akukosangi mtu kwa seli. Kamukunji iko town ya katikati ya town. Na saa hii ukitembea town, vijana wanasanywa, wanapelekwa kwa Mkunji. Huyu alijikuta aje seli peke yake kama sio deal? Alafu serikali imeshajua, kwa sababu raia inakuanga na hasira, wanasema ati OCS mwenye alikuwa kwa duty na maaskari wenye walikuwa kwa duty ati wamepewa off. Hao maaskari hawapewangi off, watapigwa transfer, wengine wapeleke Uluyani, wengine Ukambani, wengine Kajiado, wa Kajiado wakuja hapo town kufanya kazi. Na ndio unaona watu maaskari wamekuwa vichwa ngumu. Na mimi nataka niambie hawa maaskari, nyinyi sasa mnatengeneza uadui yenyu na raia. Tulikuwa marafiki, lakini sasa mnaweka uadui. Juu raia inajua mkikuja kushika mtu hatafika kwa koti, mtaua. Hata hizi baa mnatembea mkisanya pesa jioni jioni, tutafinya makende yenu. Si mnakuja kwa hizi baa kusanya pesa usiku, na nyinyi mkishika vijana mnaua. Mimi nataka niambie polisi, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga nasemanga nimezaa, naitwa baba, niko na watoto wawili ndume, sina hasara nikikufa, na nitakufa kwa nchi yetu ya Kenya. Kukabiliana na Ruto ni kama kukabiliana na Moi. Moi haukuwa unafanya ngwe, ukifanya ngwe ndani, wakina Bioto walikuwa wanaua, wako wapi? Hata Moi mwenyewe sa alikufa kama anatoa maji kwa miguu, ugonjeke mpaka maji yaanze kutolewa kwa miguu kwa zile dhambi ulikuwa unafanya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, my name is Nuru Okanga, look me very well, and I'm not fearing any people.
Any person.
I'm not fearing any person. Niko na uchungu kwa sababu hata kama huyo ni kijana, sio jamii yangu. Niko na uchungu, ni mtoto, ni kijana ambaye ameacha mtoto wa miezi 2. Na ni mtoto mmoja peke yao kwao, ndio msichana ndio kijana. Wewe unasikia baba yake anasikia uchungu gani mahali yako?
Mama yake anasikia uchungu gani mahali yako? Wanasikia aje ndani ya roho zao? Na huyu mtoto baba yake amesema ameuza kila kitu akamsomesha. Mimi naomba hii administrator ya William Samoei Ruto, mkishika mtu simpeleke kotini, kama ni kufungwa afungwe. Wazazi wako watakuwa wanamuona analeta sabuni, wanamletea nini? Mafuta na kanguma anakula huko kwa seli. Kwa nini mnachukua vijana na mnapoteza IG Koome na mkubwa wa DCI kama Douglas ama Douglas Kanja? Kwa nini unakuja kutuambia unafanya uchunguzi na yule mbunge ambaye alifanyiwa abduction within 6 hours mlikuwa mmetoa ujumbe mkisema alijifanyia abduction, huyu amekufa. Mnasema mnachunguza. Mnachunguza na mtu ako mmoja. Mnachunguza vitu gani? Hizo mandege mnaenda nazo, hizo mandege mnapeperuka nazo, na hizo magari mnatupitanga kwa hii barabara, na ushuru yetu mmeweka ving'ora, muingie kwa matrela.